Wezi kadhaa walivamia makanisa matano katika eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii na kuiba mali ya thamani isiyojulikana. Katika kanisa moja tunaarifiwa kwamba wezi hao waliamua kupika chakula kwanza kabla ya kutoroka na mali ya kanisa hilo.
Ebarasa abagambi baikire.
Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Katika kijiji cha Matongo, Bobasi, kaunti ya Kisii, maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kufuatia visa vya wizi katika makanisa kadhaa ya eneo hili. Kanisa hili la Matongo lilivamiwa na majambazi usiku wa manane. Watu hao waliiba vifaa vya elektroniki yenye thamani isiyojulikana. La kushangaza ni kuwa wezi hao walikuwa na muda wa kupika chakula kabla ya kutoweka.
Kwa na deka na hata kuna vingine pengine hatujajua ni gani walichukua na gani. Kisha wakakuja kwa jikoni yetu wakafunja, wakaingia ndani, wakaenda kwa jirani wakachukua ndizi huko, wakaiba ndizi na mahindi. Walikuja wakapika hiyo ndizi wakakula nayo, ingine ikabaki huko nyingi. Walipika ambayo ilikuwa zaidi ya hao.
Vitu imeenda tena, tulikuwa tunachanga hii kwa kanisa tukapata hiyo vyombo. Sasa tunakaa bure, hakuna kitu tunahubiria.
Kirana.
Ni tukio ambalo limezua hofu miongoni mwa wakazi hapa. Chifu wa eneo hili akiitisha kikao cha dharura kujadili swala hilo.
Sasa wakati imefunjwa, ni imekuwa ni bahati mbaya. Mitigation measures tumechukua, kanisa zote za location yangu wamechukua hizo vyombo wameweka kwa nyumba zao as we do investigation with the help of the police.
Lakini si Matongo tu iliyovamiwa. Katika eneo jirani la Itibo, makanisa manne yalivamiwa na mali kuibwa. Madirisha ya makanisa pia yalivunjwa na vifaa vya elektroniki kupotea. Maafisa wa usalama wakiweka juhudi za kuwatafuta wahusika.
Tunakuja every evening tunazunguka kwa kanisa letu kuangalia, ndio tunaenda kulala. So hatujapata yoyote yule ambayo tutaachili pengine aanze kulinda hii kanisa. Ni sisi tu wenyewe tunajitolea kuja kuangalia every night tuone kama ni nini inaendelea.
Ni visa ambavyo vinazidi kuzua hofu sio tu miongoni mwa waumini bali kwa wenyeji kwa jumla. Wasichokijua ni kina nani wanaotekeleza uvamizi huo ndani ya makanisa katika eneo hili. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.